Yesu, habari za kukimbia dhambi. Umefanya maovu, lakini kuna njia ya kumkaribia Bwana Mungu, mfalme wa amani. Yes, haleluya. Baada ya kifo ni hukumu. There is no peaceful after death. Hakuna amani baada ya kufa. There is a lot of disturbance. If you are a sinner, there is a lot of disturbance. Kama wewe ni mwenye dhambi, baada ya kufa ni hukumu, hakuna starehe. Watakusalia kwenye kaburi lako, lakini wanakudanganya. Baada ya kufa, kama ulimkataa Yesu, mateso. Baba anataka nafsi yako wewe mama. Wokovu ni muhimu sana. Umekuja kwako leo, nimekuletea habari ya wokovu. Mtu wa Morogoro, habari ya wokovu, habari ya wokovu imeingia leo nyumbani kwako, imeingia leo nyumbani kwako. Habari ya kuacha dhambi. Mtu wa Morogoro, lazima uache dhambi. Yesu anakuhitaji, Yesu anakutaka. Nimekuletea habari za masamaha ya dhambi, habari ya kweli kabisa ya mwanaume ambaye alikwenda msalabani mara moja akaninunua mimi, akakununua wewe. Habari za Yesu Kristo mwana wa Daudi aliye hai, yeye aliye Mungu kabisa. Haleluya, haleluya, mtu wa Morogoro, haleluya, mtu wa Morogoro. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 23 kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali Mungu anataka wale watu karama ya rohoni ya uzima wa milele, karama ya wokovu ni kuamua kumfuata Bwana Yesu. Nami nimekuja wakati huu majira ya jioni kukueleza habari za msamaha ya dhambi, kukueleza habari ya kuokoka, kukueleza habari ya kutubu, kukueleza habari ya kuikimbia dhambi, kukuelekeza habari ya kuokoka, mtu wa Morogoro ulioko hapa, kwa maana siku moja utaondoka, siku moja utamaliza maisha duniani, lakini kuna umilele. Biblia inasema baada ya kufa, ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 23, baada ya kufa ni hukumu, baada ya kifo ni hukumu, ni hukumu inafuata. Je, maisha yako yanampendeza Mungu? Na kama yampendezi Mungu, basi ni majira ya kubadilika, ni majira ya kuokoka, ni majira ya wokovu tena. Na ndio maana Mungu anasema jioni ya leo lazima umkaribie, lazima ukimbie dhambi. Inawezekana umeshindwa kuacha dhambi wewe mwenyewe, lakini nataka nikwambie Yesu Kristo unapomsogelea, unapomfuata, unapoamua, Yesu anakusaidia. Yesu anakusaidia. Inawezekana mwaka huu umeanza vibaya, inawezekana ulianza na zinaa, inawezekana ulianza gesi, inawezekana ulianza na uzinzi, inawezekana ulianza na ulevi, lakini nataka nikwambie jioni ya leo iwe ni jioni ya kumkimbilia Bwana Yesu, iwe ni jioni ya kuamua umeacha dhambi, mtu wa Morogoro, na Mungu inawezekana kabisa hata kusamehe. Anataka mtu ambaye ataamua, mtu ambaye ataokoka. Yawezekana unatamani lakini una kiu ya dhambi. Nataka nikwambie jioni ya leo, iko damu ya Yesu, yupo Mungu aliye hai aliyetufia pale msalabani. Yeye ni Mungu wa matengenezo. Hebu amua kutengeneza maisha yako, yatengeneze. Mtu wa Morogoro tengeneza, mtu wa Morogoro tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako, tengeneza. Amua kukimbia dhambi. Mtu wa Morogoro, kimbia dhambi. Majira haya ni mabaya, ni majira ambayo Bwana Yesu anakuja, na baada ya kifo ni hukumu. Acha kufarijiwa na mafundisho ya uongo, mafundisho yanayokwambia baada ya kufa unaweza kuombewa, baada ya kufa unaweza kuambiwa kwamba usamehe dhambi zako kama umeshindwa kutengeneza ukiwa hai, na Mungu naye hawezi kusikia hata sala za watu waliokufa ni machukizo. Mungu anataka leo ukitamani kujimjua yeye, basi tamani ukiwa hai. Hakuna mtu ambaye anaweza kukufanyia dua au sala ukiwa kaburini, ili utengeneze maisha yako, ili usamehewe. Lakini jioni ya leo ni jioni ya neema, ni jioni nyingine tena ya kutubu, ya wokovu. Tumekuletea habari za msamaha, habari za mwanaume wa wanaume. Yesu Kristo anakuita leo umkimbilie. Yesu Kristo anataka leo uokoke. Yesu Kristo anatamani leo Yesu Kristo. Leo tumekuletea Injili, ni bure kabisa, masamaha ya dhambi, ili Mungu akusamehe. Ni mwaka mpya, lakini ni mwaka mwingine wa kuamua kuacha dhambi. Wewe dada ambaye uko hapa umeshindwa kuacha dhambi, wewe kaka ambaye uko hapa, inawezekana sigara zimekuzidi, inawezekana ulevi umekuzidi, inawezekana uasherati umekuzidi, inawezekana uzinzi umekuzidi, lakini tuna habari njema leo ya kwamba yuko Yesu wa matengenezo, yuko Mungu wa matengenezo. Leo tumemleta kwako ili asogee kwako. Amua kufungua moyo wako jioni ya leo, anza upya na Bwana. 2023 uwe ni mwaka wa kumkaribia Bwana. Anasema nikaribieni mimi, tumkaribie yeye, yeye aliye hai, yeye Mungu wa matengenezo anataka tumkaribie. Mtu wa Morogoro, Mungu anataka tumkaribie. Bwana Yesu anataka tumkaribie. Acha dhambi mtu wa Morogoro, acha zinaa mtu wa Morogoro, acha ulevi mtu wa Morogoro, acha uganga mtu wa Morogoro. Tumekuletea habari njema leo, habari za matengenezo, habari za kuokoka. Okoka leo, Bwana anakuita. Wokovu ni jambo ambalo ni mchakato ambao Mungu mwenyewe aliusimamia. Dini zimeletwa na wanadamu, dini zimeletwa na wanadamu, lakini wokovu umeletwa na Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Mungu akaagiza, akatoa tangazo la uzima milele, tangazo la wokovu, tangazo la kuacha dhambi, tangazo la kukimbia dhambi. Amua kuokoka. Tumekuletea hii habari, habari ya toba, habari ya kweli. Mungu anakupenda, ndio maana tuko mahali hapa. Tumekuletea upendo wa Mungu, tumekuletea habari za wokovu, tumekuletea masamaha ya dhambi, tumekuletea leo kubadilika. Acha dhambi, mtu wa Morogoro. Bwana anakuhitaji leo, Mungu anakuhitaji leo, Bwana Yesu anakutaka leo. Amua kukimbia dhambi jioni ya leo, mkaribie Bwana Yesu, sogea kabisa, mwambie Bwana nisaidie, Bwana Yesu ninaja na wewe, Bwana Yesu nakuhitaji, Baba nisaidie. Wokovu si kitu kipya, ila Mungu mwenyewe alileta tangu agano lile la mitume, tangu kipindi kile. Mathayo 4:17 anasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Repent because the kingdom of God is near. Biblia inasema ya kwamba tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tumekuletea habari za masamaha ya dhambi, habari za ufalme wa Mungu, habari za toba ya kweli, habari ya kukimbia dhambi. Mtu wa Morogoro, Biblia inasema tubuni